Rais Uhuru Kenyatta amekutana na kufanya mazungumzo na seneta wa Marekani Chris Coons ambaye alimtembelea katika ikulu ya Nairobi. Seneta Coons ambaye anaongoza ujumbe wa bunge la seneti na wawakilishi wa bunge la Marekani alimpongeza Rais Kenyatta kwa kuhakikisha amani na utulivu unashuhudiwa wakati wa uchaguzi. Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesema Kenya itasalia imara katika kusisitizia kanuni za utawala bora ili kuhakikisha nchi inasalia msimamo wake wa kuwa mfano bora wa kidemokrasia barani Afrika kwa kudumisha amani katika kipindi hiki cha mpito. Seneta huyo wa Marekani pia alikutana na Rais mteule wa Kenya William Ruto aliyetangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Walijadiliana kuhusu ushirikiano wa kimikakati kati ya Marekani na Kenya kuhakikisha amani na usalama katika eneo na njia ya kuimarisha uchumi kati ya nchi hizo mbili. Hatimaye Seneta Coons alikutana na Raila Odinga kujadiliana kuhusu ushirikiano wa kidemokrasia. Hiyo ni kulingana na taarifa iliyoandikwa katika ukurasa wa Twitter wa Odinga.
For my deputy, who was my running mate in this election, former deputy speaker and a member of my team. Musalia Mudavadi here is our former vice president and a member of this team. That means welcome.
Yes.
This good man understands Kiswahili. Karibu sana.
I am Senator Coons from Delaware.
Yeah.
I'm the chairman of the committee that funds all of our foreign assistance on our State Department and on the Foreign Relations Committee. I'm grateful that President Biden has entrusted her to be our ambassador to such an important strategic partner, a nation that has much to teach us.
Karibu gavana. This is the new governor of Nairobi. A member of our party. Okay.
There we go.